Yes, hapa tuko ni pande ya Mugumo.
Mugumo wa Munyoro 2 Command Center.
Yes, huko inaitwa, yes, this is Gathure Gabriel, DCP coordinator, Nyandarua, na niko hapa nikiwa nimetumwa na Senator Methu. Nyuma yangu iko MCA wa Shamata ambaye anaitwa Gitau Jamba, MCA wa Tambiri.
Very good.
Hapo iko na chef wetu, proprietor wa pale Ol Kalou Eden Hotel anaitwa Mr. Muguna. Pia anaangalia maneno kama itakuwa mzuri ama anafanya ikuwe mzuri, ikuwe maneno ambayo imepigwa laini vizuri. Lazima watu wakule chakula ambayo itakuwa chakula kimepikwa na njia ambayo inafaa, chakula kitamu, chakula kizuri. So Bwana Jamba,
Yes.
naona munajipanga hapa
Yes, tumejipanga kabisa.
sasa. Hii ni nyanya
Hii ni kachumbari tunatengeneza hapa.
watu wanakula mpaka kachumbari, kachumbari.
Tumetengeneza bana. Hapa tuko na kitunguu, unaona hii kitunguu ni ya pale Olbolosat.
Ehe, hii ni kitunguu, ehe, kutoka Roborosat.
Tuko na nyanya imetoka tu hapa Nyandarua.
Ehe,
Na tuko na kijana rafiki yetu hapa.
ehe, ni kijana ya kijana mtaa.
Yeye ni kijana ya Mugumo, kijana ya mtaa. Yeye amesema sasa leo atakesha hapa mpaka maneno ingiane.
Ehe, so hii ni ya kachumbari, hii ni ya kachumbari.
Hii kachumbari, hii kachumbari hii.
Yes.
Yaani Bwana Muguna, watu wanatengeneza mpaka kachumbari.
Mpaka kachumbari hii ni sherehe ya mwaka.
Ehe, ehe,
Unajua tuling'oa Kasongo meno.
ehe,
Sasa hapa ni sisi kusherehekea.
ehe. Sasa nikuulize wewe, nimekujua kama mtu ambaye ako na hoteli. Wewe uko na unafanya kazi hoteli kwa sasa, unafanya miaka ngapi?
Kwa saa hii niko na experience ya miaka 12.
Miaka 12. Lakini sasa nikuulize sasa, wewe bwana seneta amesema hiyo kazi ya kupika hapa kwake lazima ifanyike na ifanywe na watu wa hapa nyumbani.
Kabisa.
So wewe tunakutegemea kama ni mtu ambaye utatengeneza mambo ikuwe malaini, ikuwe mzuri. Lakini sasa nauliza, wewe uko na experience ya miaka 10.
Kabisa.
Huyu jamaa huyu kiongozi yako hapa anaitwa Gitau anafanya nini hapa?
Unajua mimi niko na experience ya kukula miaka 30. Hii chakula lazima ningekula kwanza alafu wananchi wakule. Nihakikishe iko sawa sawa.
So niulize, Bwana Maguna ambaye ni MCA mtarajiwa kule Wanjohi ako hapa kwa ajili ya kupika, kwa sababu yeye amepika miaka kumi na ngapi?
Aha.
12.
12. Sasa wewe Gitau Jamba, MCA wa Shamata wa Tambiri na kiongozi ambaye anasimama kiti ya ubunge mwaka ujao pale Ndaragwa, wewe umekuja hapa kwa sababu uko na experience
Yes. Aha. Pale Ndaragwa. Yes. Ya kukula miaka karibu 40.
karibu 40, ile sherehe ya kukula.
Na sherehe ni ya kukula. Na tumekuja kukula. Na hii chakula ndio hii.
Tumekuja kukula. So huyu
Kwa hivyo kesho lazima mimi niwe nimeshiba ili watu waanze kukula.
so wewe umekuja hapa, Maguna atengeneza chakula, na wewe kama mtu ambaye anakulanga unamwambia kama kiko sawa.
Ehe. Na nafanya kama ile inaitwa testing. Unajua pale kwa microphone iko microphone testing.
Testing. Ehe.
Sasa hapa ni kutest chakula inakuwa mzuri.
So mnataka ndio.
Naambia mdosi mambo iko sawa.
Ehe. So kabla watu wakule kesho, lazima wewe kwanza ukule uhakikishe iko sawa kabla asubuhi ifike.
Mambo ndio hiyo.
Sasa nataka twende hapa munielezee hii sasa. Hii ni mfupa.
Yes, unajua nyama kawaida ukipika ikiwa kwa mifupa, nyama inapotea sana.
Nyama inapotea sana.
Sasa tunatoa ile nyama kwa mifupa.
Ehe.
Inawekwa inapikwa kama haina mifupa.
Ehe. Hii sasa ni nyama iko ready hii.
Hii haina mifupa.
Haina mfupa.
Sasa haina
Hii ni mifupa. Hii ni ya kutengeneza supu.
Hii ni ya kutengeneza supu.
Supu ya chama yetu ya DCP.
So iko watu watakunywa supu bado. Ehe.
Supu kwa wiki.
Supu kwa wingi.
Yes.
Supu kwa wiki.
Ehe. Sasa hii ni nyama. Ehe, sasa hapa nayo mpenzi mtazamaji, maneno inaendelea hapa. Sasa hii ni nyama.
Yes.
Hii ni nyama.
Hii ni nyama. Ile ni nyama.
Hii inaitwa steamed dry fry.
Ile ni nyama. Mimi nataka kujua, ni vizuri mfungue ndiye mtazamaji hapa ajue kama kwa kweli ni nyama ama nyinyi mnadanganya sisi.
Ile ni nyama.
Hii ni nyama hiyo.
Hii nyama bila mfupa bana.
Ehe. Ala.
Supu kidogo.
Ehe. Ehe. Yes.
Tunaona kitunguu ni ile ya shaba.
Ehe.
Sio ile ingine.
Ehe. Yes.
Hii ni ya Nyandarua.
Hiyo ukipewa nyama kadhaa ushashiba.
Ehe. Ehe.
Bas. Hii nyingine sasa niulize, hii sasa nitajibiwa na mpishi. Si wewe mtu wa kukula.
Unajua mimi unaona hii nimekuonyesha ni ile imeiva. Na ngoja sasa tukae chini tuanze kupika.
Unangoja sasa. Sasa niulize, hii nyama ulikuwa umetengeneza kama hii. Inafika wapi ndio sasa unafunika hivi na hii foil?
Hii inafunikwa hivi ndio iwe steamed, dry fry.
Yes. Ehe. Dry fry. Ehe.
Hata yule mtu hana meno, hii ni nyororo.
Ehe. Ehe.
Unajua watu wetu wataki wachoke sana kutafuna, wamefanya kazi mingi ya kuongea kwa siasa.
Ehe. Ehe.
Sasa ni mtu kuchukua na kumeza, tuendelee mbele.
Ehe. Ni kuchukua na kuendelea mbele.
Unajua tunataka kujaza sababu uliona ile kazi tulifanya hapa Karau.
Ehe. Ehe.
Sasa watu yetu ile kaguvu walipoteza kidogo, tunataka wae iwe double, sababu kazi ile iko mbele ndio mingi.
Ehe. Iwe double. Ehe. So nyama ndio ikuwe nyororo. Unajua saa zingine tunakula kama sasa sometimes tunaendanga kama saizi unaona sisi tumetoka kazi, tulikuwa tumepewa na Gitungati, tunafunga jioni, tunafika tunapata hoteli zimefungwa, tunaingia kwa nyumba ya huyu jamaa wa kutoka Shamata na tuko wawili. Saa zingine anaingia pale kitchen anasema yeye ndiye atapika. Napata nyama ambayo ananiletea hapa, nyama ngumu kama tile. Sasa niulize, so ni kwa sababu hajui hii maneno hii.
Sasa kazi ya huyu rafiki yangu hii ni kama ndugu yangu, kazi yake sana ni kukula.
Ehe. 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 Si kupika.
Sasa mambo ya kupika anaachia wale wanajua.
Ehe. Ehe.
Sababu sasa mtu kama huyu na hii mwili yake kujipikia si ni gumu.
Ehe. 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 Ili kuja na sasa ati ananiambia mimi coordinator wa Nyandarua ananiambia sasa mimi ni atikaa hapa na kutengeneza, lakini nyama ni ngumu. So chenye hajui, nyama ikipikwa, ikishapikwa hivi venye umepika, unaweza fungua hii. So ukishapika venye umepika saa hizi, inafika mahali sasa tena unaweka hii foil ndio ikuwe nyororo.
Inawekwa foil iwe nyororo kabisa.
Ehe. Inakuwa dry fry.
Na ndio maana hii mtu anakujaga pale Eden Hotel, sababu nyama ni nyororo.
Ehe. So hii ni nyama, hii ni nyama unaweza funika sasa.
Hapo inapikwa mzuri.
Sasa hiyo
Wewe na wewe mtu wa kukula, ukikuja hapa lazima tukupee kazi ya kupika. Si unajua wewe unapenda kukula lakini
Unajua nimesikia ukisema nyama inakuwa ngumu.
so this is live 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 straight kabisa.
Inaingana na mahali ng'ombe ilikuwa inafanya kazi.
Ehe, so hii pia ni nyama, hiyo sufuria 1 nyama, sufuria 2 nyama, sufuria 3 nyama, sufuria 4 nyama, sufuria 5 nyama, sufuria 6 nyama, 8 nyama, nyama hapa pia ndio unaona hiyo sasa vijana wanakoroga hapa, na ziko zingine pale.
Nyama
Hizi pia ni nyama. Hii itakuwa, hii ni nyama inapikwa, hiyo ni nyama, hiyo ni nyama, hiyo ni nyama. Pia mifupa, watu watakunywa supu. Mnaziona hapa, hiyo ni mifupa ya supu. So mheshimiwa, yes, sasa nauliza kwa sasa iko nyama ambayo iko ready?
Yes. Kawaida si unajua ile ilianza ni ile.
Ehe.
Ile sufuria ya kwanza.
Ile ndio ilianza.
Hiyo nyama iko ready?
No, nasema kuna yenye imeiva mmeweka kando.
Yes, the first round is ready.
Ehe, sufuria kama ngapi?
Tumeweza kuchinja ng'ombe 18, lakini kwa sasa tuko na ng'ombe 9.
Ehe. Ehe.
Sasa hii that is the last batch ya the 9 cows, eh.
Ehe.
Then from there, from 1 a.m. tunapika the other 9.
The other 9.
So by 4 a.m.
Ehe.
tutakuwa tumemaliza.
Mtakuwa mmemaliza.
Yes.
So by 4 am tutakuwa na ng'ombe
Ng'ombe 18.
18.
18 zitakuwa ready.
Yes. Yes.
Mchele inaendelea ama bado mnasema niki?
Tena ndio ile.
Mchele okay.
Na hapo kwa ng'ombe, ujue
Ehe.
Uma kakitu hapa.
ng'ombe ikichinjwa,
Aha.
Wacha uma kakitu
Wacha
aweze kuongea.
leta kijiko.
na mpenzi mtazamaji, live at Mugumo tunakuja hapa, iko wapi hiyo nyama?
Leta kijiko. Hii ameiva huyu.
Wapi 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 kijiko?
Haya, kwanza endelea na mchele.
We. Sasa nyama. Nyama ndio hiyo. Tamu tamu. Aha.
Sawa.
Ndio tanishikia tunakuja.
Anyambe hura
Angalia.
Mtigakirie muno.
Angalia. Look at this.
Wazi.
Nyama kwa hakika ni tamu. Sasa hii tunapika mchele hapa.
Sasa hii ni pilau kutoka hapa mpaka mwisho.
Oh, si mchele ya kawaida, ni pilau.
Hiyo hii ni pilau.
Aha.
Hii ni pilau.
Tamu tamu.
Sasa hii yote mpaka mwisho, hiyo ni pilau. Ndio watu washerehekee na wasikie mzuri.
Ndio hiyo. Ndio hiyo pilau. Ndio hiyo pilau. Chef, unaweza fungua kidogo nione.
Yes. Hakuna shida.
Look at this. Angalia.
Sasa hapa ndio Gitau wanapoteleaga hapa kwa pilau.
Unaona hapa? Pilau ndio hiyo. Mungu hiyo nyingine. Wapenzi watazamaji wajiangalia. So hiyo nao ni pilau.
Hiyo ni pilau pia.
Watu wa Ol Kalou watakuwa kikula kesho kwa sababu walifanya kazi mzuri ya kushinda Kasongo.
Yeah. Kabisa. Hiyo hiyo.
Tunasema mtu ambaye tulishinda ni Kasongo kwa sababu kijana ambaye alikuwa amesimama na chama UDA ambaye ni anaitwa Muchina, hiyo ni kijana wa nyumbani.
Uma kanyama brother.
Huyo ni kijana wa nyumbani tulikuwa tunamtaka. Na angalia nyama inaitwa, unaona baka iko golden brown. Angalia hiyo nyama. Nyama ambayo watu watakuwa wakikula hapa kwa Senator Methu. Hebu imagine utakuwa unakula hii nyama halafu unauma pilau kama hii. Unaona hiyo pilau? Unaona hiyo pilau? Na pia pilau yenyewe iko na nyama. So, bwana chef, hizi ni sufuria ngapi za pilau?
Yes. Sufuria za pilau ni 15.
Sufuria ambazo ziko ready saa hizi, anasema chef, anasema ni 15 na ziko mingi. The other batch una plan kupika saa ngapi?
Hizo zingine tunataka kuwekelea zingine 16 bado.
So tunaambiwa 15 ziko ready. Ambazo zinaekelewa ni zingine 16, na ikifika hapo saa 8 wanaanzia batch nyingine. So ambao ni wageni hapa Mugumo, hapa ni nyumbani kwa Senator Methu, Mugumo home, na mambo iko live, mambo iko hivi, mambo iko mwecheche. Ukifika kesho tutakuwa tunakupiga picha hapa. Hapa ndio Senator amelala. Gitungati after kutoka Meru ako pale amelala, amejiekelea, lakini naambiwa hapa nyuma ati hajalala, ako pande ya nyuma bado anakaa anaangalia, anaona kama mambo iko sambamba. Ehe. Baba, nini umebeba?
Hapa hivi ni kamchele.
Ni kamchere?
Nataka kuwatengenezea kapilau na ka white rice hapo hivyo.
Ehe. Pia kutakuwa na pilau na pia kutakuwa white rice.
Na white rice juu ya watu wenye hawa.
Sasa hii ni mchele.
Ni kamchele. Tumebakisha gunia zingine huko kadhaa.
Na hii mchele hata kwa picha nikiangalia imechorwa hapa ni picha mzuri ambayo inakaa ni mchele ya maana inapikwa hapa.
Ni kitu inaitwa long grain, ni kitu smart sana, basmati.
Ati inaitwa?
Basmati long grain, long grain that is.
Wrong grain. Hiyo inatoa pilau mzuri sana na mchele mzuri ambayo imeachana moja moja.
Kabisa. Kabisa. Moja moja.
Hakuna ile kushikana kama ugali.
Si ka ugali.
Unajua ile kijana ya Shamata akipikia mimi nyumbani anapikianga mchele inakaa kama ugali na kumbe ni mchele.
Lakini huyo si umesema yeye ako mzuri zaidi ya kukula.
Yeah, kwa saidi mzuri ya kukula. So gunia ziko mingi.
Ziko mingi.
Already umeniambia mchele sufuria 16 ziko zimeiva.
Watu wafike kupika. Ziko ready. Hiyo ni pilau iko ready hiyo.
Hiyo ni ingine 16 mnaenda kupika. Na sasa nikuulize, mkishapika mnafanya nini ndio watu wakifika hapa asubuhi kwa senator, hii mchele ambao mmepika saa hizi asubuhi pia waikule ikiwa moto?
Ikiwa moto. Sisi like chefs, we have our own means zenye tunaweza tumia at least hiyo kitu isikuwe baridi hata. So kuna venye steve tutaitreat itakaa hapo hivyo kwa jiko tu pole pole hapo. Polake tu tuiondolee kwa moto.
So hizi sufuria zenye zinaiva, mahali mnaenda kuweka bado mnaweka mahali ambapo
Lazima ndo at least watu wakifika hiyo gidhaa wapate kitu ikiwa fiti na moto kabisa.
Ah, fiti. Ah, thank you.